Karibu mpenzi wa Gumzo. Leo Gumzo inakuletea makala fupi ikielezea kwa nini makundi mengi ya mziki wa kizazi kipya, yani BONGO FLEVA, yanavunjika. Ungana nasi. Makala inaanza kama ifuatavyo. Muziki wa BONGO FLEVA ambao kwa sasa umekuwa ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania umekuwa na historia kubwa hasa mwishoni mwa miaka ya 90. Historia hiyo ni pamoja na changamoto za wasanii wa mwanzo kukatishwa tamaa na baadhi ya familia kwa kuonekana ni aina ya muziki wa kiuni. Changamoto nyingine ni pamoja na kurekodi kazi zao, kusambaza muziki kwenye redio, kupewa fedha kiduchu pamoja na sehemu za kurekodia. Kupambana na yote, kuna namna ambavyo wasanii waliungana na kufanya kazi kama kundi. Kwa mfano, kuna kundi lilikuwa linaitwa University Corner ambalo lilikuwa linaundwa na msanii Dira na Taswira. Wanasimulia, ilikuwa ngumu sana kurekodi na nyimbo zetu kupigwa redioni. Walimfuata mama wa DJ Steve B ambaye alisisitiza lazima ngoma ipigwe kwenye redio aliyokuwa akifanya kazi Steve B. Wimbo huo ulipigwa redioni. Haya bwana. Ukiacha makundi ya BONGO FLEVA yaliyotamba hivi karibuni kama ya Moto Bendi, Weusi, Nako Tunako, Tamaduni, Lunduno, OMG, Mabantu, The Mafik, Makomando. Hii ni listi ya makundi yaliyowahi kuwepo kwenye mziki wa BONGO FLEVA na hip hop nchini Tanzania, na baadaye aidha maslahi au sababu nyingine makundi hayo ni historia. Makundi hayo ni pamoja na majina ya watu waliokuwa wakiunda makundi hayo: The Diplomatic ambao walikuwepo wakina Saigoni na jamaa zake. Kuna HBC ambao ilikuwa ikiundwa na Professor J, Big Will, Fanani na Teli. Manduli Mobu iliyokuwa ikiundwa na Mheshimiwa Temba na Bwana Mkubwa Wagosi wa Kaya akiwepo Mkoroni na Dr. John. BWV kutoka Mwanza ilikuwepo na Philbert Kabago na mwenzie Uswahilini Matola. River Camp Soja iliyokuwa na Joh Makini, Rasi Omega, Watengwa, JCB na Chindo. Wateule ambayo ilikuwa ikiundwa na Kevi, Jmo, Soro, Mchizi Moxi, Jafarai, Wandago, Wangoto, Gangwe Mobu, Daskendo, Hotpot Family, Mabaga Freshi, Planet 2000, East Coast Team, TMK. Research ya Gumzo kwa mashabiki wa mziki huu wa BONGO FLEVA ilikuja na majibu kwamba changamoto kubwa imekuwa ni tamaa, maslahi, wivu na mashabiki kuwapotosha baadhi yao kwa kusema wewe ni msanii mkubwa unawabeba wenzio. Maoni ya wasimamizi na watu wa karibu na wasanii imekuwa ni changamoto kubwa ambayo imefanya makundi mengi yakavunjika. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Gumzo Online TV.